Usiku huu. Ulinzi mkali wa polisi wenye silaha nzito umeimarishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, wakati wafugaji na wachungaji wa ng'ombe 19 walipofikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo ya kulisha mifugo katika misitu ya hifadhi ya taifa ya wilayani humo. Mathias Byabato ametuandalia taarifa zaidi.
Watuhumiwa hao wamefikishwa katika mahakama hiyo leo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Niku Mwakatobe, na kila mmoja kusomea mashtaka yake baada ya kukamatwa katika operesheni kabambe ya kuondoa mifugo yote na shughuli za kibinadamu inayoendelea katika misitu hiyo. Operesheni hiyo ilianza kutekelezwa wiki iliyopita, ambapo hadi sasa mifugo zaidi ya 1300 imekwisha kamatwa katika mapori mbalimbali na operesheni hiyo bado inaendelea. Na watuhumiwa hao kufikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka na wanasheria wa serikali. Lakini pia ng'ombe wote waliokamatwa bado wanashikiliwa hadi taratibu za kisheria zitakapomalizika na kuamua hatima ya mifugo iliyokamatwa. Wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA, Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko amekabidhi kwa serikali ya mkoa Kagera vifaa maalum vya kusaidia katika kufanikisha operesheni hiyo katika mapori na misitu ya hifadhi ya taifa, ikiwemo ndege zisizo na rubani yani drone, pamoja na simu za upepo 20, ambapo ndege hizo zitatumiwa kupiga picha na kutambua mifugo katika mapori ambayo wakati mwingine ni vigumu kufikika kwa njia ya kawaida kutokana na jiografia ya mapori hayo.
Kwa hiyo nina furaha sana kwamba juhudi ambayo imefanyika na mkoa kwa niaba ya taifa katika kuhifadhi wanyamapori hawa kwa kazi ya kutoa mifugo ambayo tuliona mwaka jana tulipopita pamoja na bodi yangu.
Kwa wafugaji nao wajue kwamba sio zoezi la mchezo. Kule tunataka kuona wanyama, tunataka kuona misitu, hatutaki kuona vipara, hatutaki kuona jangwa. Mtalii anapokuja hatutarajia akute ng'ombe, tunatarajia akute swala, akute tembo, akute twiga na kadhalika.
Operesheni hii inatekelezwa baada ya wafugaji kupewa muda wa kuondoa mifugo yao kwa hiari ambao umemalizika, na kwa sasa mifugo yote itakayokutwa katika mapori na misitu ya hifadhi ya taifa itakamatwa na taratibu za kisheria kufuata mkondo wake. Nikiripoti kutoka Biharamulo, mimi ni Mathias Byabato.